AzamPesa tunajibwenda.
Ndio kwanza
Tunajibwenda, tunajibwenga.
Najibweda.
tunajibweda eh?
Tunajibweda.
Ehe.
Na wanatuambia ndio kwanza kumekucha.
Yaani kumeanza.
Balkise pamoja na mtazamaji wetu kule, ugeni wetu si ndio huu hapa?
Aha.
Mimi nimjuze tu mtazamaji wetu kwamba leo bwana, kupitia AzamPesa tunao watu wakubwa, watu wazito ambao wameweza kututembelea hapa. Na kwanza kabisa ni Rose Ngaa, yeye huyu ni afisa mawasiliano hapo AzamPesa, pamoja na Khadija, Bi Khadija Mkumba.
Mkumba. Ndio.
Ndio, yeye Khadija ni afisa uundaji na uendeshaji mawakala ambao tunakutana nao sana kule mtaani.
Wa mawakala.
Basi huu ni wakati wao wa kuweza kujidai hapa, ikiwa ndio kwanza mambo yameanza na AzamPesa. Karibuni sana.
Asante.
Na wanasemaje kule AzamPesa?
Kwa kweli leo tumekuja na habari kubwa moja, japokuwa habari zetu zote ni kubwa. Kwa sasa hivi wateja wetu wote wa AzamPesa wanaweza kupata huduma kwenye maduka ya AzamTV pamoja na Azam Ice Cream.
Okay.
Na sio tu kupata huduma
Subiri kwanza. Subiri kwanza. Ukisema maduka yote ya AzamTV, maana yake migodi yote iliyofunguliwa Tanzania nzima.
yote, wateja wote wanaweza kupata huduma pamoja wanaweza kupata huduma katika maduka yote ya AzamTV pamoja na ya Azam Ice Cream. Lakini pia kwa wale ambao sio wateja na wanahitaji kujiunga na AzamPesa, wakitembelea hayo maduka wanaweza kujiunga hapo hapo, na wanatakiwa tu wawe na namba yao ya simu pamoja na kitambulisho cha NIDA au namba ya NIDA. Na baada ya kujisajili wanaweza kufanya huduma.
Okay. Sawa kabisa. Duka lolote la AzamPesa unapata kujisajili na duka lolote la AzamTV na unajisajili na unapata huduma, si ndivyo?
Ndio.
Lakini pia kama tayari umeshajisajili unapata huduma zote za AzamPesa. Twende kwa mawakala.
Naam, kwenye mawakala hapo bwana.
Bihadi.
Kwanza vile vibanda vyao vile si vibanda vya kawaida kwa kweli. Hongereni sana kwa hili. Huwa tunajisikia hata kama mtu hataki kwenda kupata huduma, lakini atatamani tu alisogelee karibu banda lile la wakala wa AzamPesa na AzamTV kwa ujumla. Hongereni sana kwa hili. Tuendelee swali lako Balkis.
Kazi ipo. Sawa, twende.
Ndio.
Nini ambacho kinamtofautisha wakala wa AzamPesa na wakala mwingine?
Okay. Kinachomtofautisha wakala wa AzamPesa na wakala mwingine tofauti. Kwa upande wa branding ni zile material ambazo ziko nazo pale ambazo zitam identify. Lakini upande wa huduma pia sisi huduma zetu ziko tofauti na huduma za mawakala wengine. Huduma zetu sisi kama tulivyosema, AzamPesa, huduma za kifalme, bei za kizawa.
Bei za kizao.
Kwa bei zetu sisi tunajua kabisa kwamba tuko pale, atakapoenda pale kuhudumiwa mtu, obviously lazima atapata utofauti, kwa sababu kwanza akienda kutoa pesa, makato yetu tu sisi tayari yanamuonyesha kwamba hapa bwana uko AzamPesa yako chini ukilinganisha na makato mengine yoyote yale.
Upo Azam Pesa.
Hatuna tozo kama wengine ndio, lakini pia makato yetu sisi huwezi ukalinganisha na sisi tuko chini. Sisi ni wazawa.
Okay.
Ni kwa lazima tuwafikirie wazawa wenzetu.
Okay.
Kwa hiyo ukija kuhudumiwa na wakala wa AzamPesa uelewe kabisa kwamba unahudumiwa na mzawa. Anajua wewe ni mzawa, lazima ujisikie
Ujione mfalme.
lazima uwe mfalme.
Okay.
Hiyo tofauti kubwa sana.
Lakini ukiongezea hapo kwa upande wa mawakala, faida wanaopata wanapohitaji kupata pesa au cash kutoa kwenye akaunti yao ya AzamPesa, wanaweza kwenda kutoa kwa mawakala wa CRDB. Kwa sio mpaka watembelee duka kubwa branch zile za CRDB.
Okay.
Anaweza kupata kwa wakala wa CRDB anapohitaji kupata float au anapohitaji kutoa cash.
Popote pale.
Lakini pia kuna mawakala wakuu ambao wana magroup siku hizi, anaweza kusema kwamba mimi nina hela kwenye mtandao mwingine lakini ninataka niwekewe kwenye AzamPesa, anakuwa anatuma pale, anapatiwa huduma kama kawaida. Kwa hiyo sisi licha ya kuwa kwamba ni Ya kizawa, lakini tunajitahidi na tunafanya kupeleka huduma kwa njia rahisi iwezekanavyo.
Okay.
Imagine mawakala wengine wanakuwa wanasafiri umbali mrefu kwenda kutafuta cash, lakini wewe ukipita sehemu gani?
Yani hilo mimi ni shahidi. Unafika sehemu unataka kutoa pesa afu anakuambia wakala fulani labda ukajaribu pale. Kiwango hicho mimi sina. Yaani unaweza ukahama hata sehemu 3, 4, 5 na usipate.
Na usipate huduma.
Na siku hizi kiuhalisia na enjoy sana nani huduma za kifalme.
Okay, bei za kizawa. Azam Pesa.
Bei za kizao.
Naam.
Juzi sasa na ili swali nauliza kwa niaba ya mama yangu na naamini ataridhika. Aliniuliza hivi, natakiwa kuwa na line ya AzamPesa au natakiwa kufanyaje yani ili niingie huko AzamPesa?
Sawa.
Ehe. Naomba tu mumsaidie kwa yeye na kundi kubwa ambalo wanatamani kuingia huko AzamPesa.
Sawa, nitamjibu yeye kwa ajili ya Watanzania wote.
Ehe.
Sawa sawa kabisa Khadija.
Sawa. Kwa hiyo hauhitaji kuwa na line ya AzamPesa kuwa na akaunti ya AzamPesa au kupata huduma ya AzamPesa.
Pesa, ehe.
Unachohitaji wewe ni namba hiyo hiyo unayotumia, namba yako ya NIDA, tukiongezea na hiki kidole gumba kwa upande mwingine. Lakini kwa upande mwingine, kwa sababu teknolojia imekuwa na AzamPesa hatuko nyuma. Hatujataka tuone teknolojia inakuwa tuige kwa wenzetu, tukasema sisi tutasambaa kote na mtu yoyote atapata huduma wakati wowote.
Huduma.
Kwa hiyo kujisajili kwetu sisi, yani utatumia line yako hiyo hiyo unayotumia kila siku. Unachohitajika wewe ni kuwa na namba yako ya NIDA, sawa, na hiyo namba ya simu.
Sawa.
Basi ukifika pale kama kwa wakala na kwa sababu teknolojia nimesema imetanuka,
Okay.
Imeta.
Kwa hiyo sasa hivi unaweza kujisajili, sio lazima unyanyuke uende sehemu fulani panapotoa huduma ya usajili ndo ukasajiliwe.
Okay.
Hapo hapo ulipokaa unaweza kujisajili na AzamPesa.
Sawa, tuambie nawezaje kujisajili hapa hapa nilipo na AzamPesa.
Okay. Hapo hapo ulipokaa unaweza kujisajili kwa AzamPesa kwa kutumia njia mbili.
Okay.
Unaweza ukatumia WhatsApp. Tuna njia ya WhatsApp ambapo mtu anaingia WhatsApp anajisajili na AzamPesa.
Okay.
Lakini pia kuna link, kuna app yetu ile ya AzamPesa. Ukiingia kwenye app yetu ya AzamPesa pale chini kabisa, ukidownload tu app, kisha ifungue ile app, chini kabisa pale inakwambia self registration. Kwa hiyo ukiingia pale unaingiza tu namba yako ya NIDA, unaweka tu namba yako ya simu na kupeleka moja kwa moja kwenye kusajili. Utaulizwa maswali yako manne, ukipata mawili kati ya hayo manne, ambayo hayo maswali utaweka taarifa zile ambazo wewe umezijaza NIDA. Hakuna mtu anapewa namba ya NIDA pasipo kupeleka zile taarifa, si ndio? Unakuwa umejaza. Kwa hiyo ni vitu ambavyo unavijua kama tarehe ya kuzaliwa, sijui jina la baba, jina la mama, ni taarifa ambazo ziko zinajulikana, zipo kwenye namba ya NIDA.
Yaani zipo tayari kwenye namba ya NIDA.
Kwa hiyo ni unajaza tu pale, unauliza maswali yako mawili matatu, ukipata mawili basi umemaliza ndani ya sekunde kadhaa tu.
Kwako
Yule ushaenda kupata bei za kifalme.
Kabisa.
au sio?
Huduma za kifalme, bei za kizawa.
Huduma za kifalme, bei za kizawa.
Bei za kifalme.
Mimi bado nataka nidumu kwa Hadija hapa. Na mjomba wangu naye Lukangati huko Morogoro, juu ya milima Morogoro. Yeye mtoaji wa huduma za kifedha. Sawa sawa eh? Ehe, mwingine naye yuko Mkuyuni, naye anatoa huduma hizi za kifedha.
Ndio.
Lakini swali lake yeye anataka kuwa wakala wa AzamPesa.
Ndio.
Afanyaje? Na je, huko vijijini huko mpo?
Hilo swali ndo nilikuwa nalisubiri kwa muda mrefu, sasa umenijibu.
Nalisubiria. Basi umjibu. Mjomba wangu huyo wa Lukangati.
Mjomba Lukangati, tatizo limekwisha.
Sawa sawa.
Naweza kukusajili na AzamPesa ukiwa huko huko ulipo.
Hatari.
Huko huko wala hata sitaki shida.
Na akawa wakala.
Sina simu. Akawa wakala na akaendelea na shughuli zake kama kawaida. Anachohitaji ni kuingia kama kawaida. Kama anaingia na download ya app yetu ya AzamPesa, inakuwa kwa simu yake, anajisajili na namba hiyo ambayo anakusudia yeye kufanya kwa wakala, si ndio?
Sawa sawa kabisa.
Na kwa sababu anafanya na huduma ya wakala kama unavyosema, maana yake ana tini, si ndio?
Ndio.
Basi akishajisajili pale kwenye ile app, Akimaliza ile namba yake anayo pale, anachokifanya anawasiliana na sisi. Namba zetu za moja kwa moja za kutengeneza wakala zipo kwenye social media zetu. Anaingia pale, anachukua ile namba, anawasiliana na sisi moja kwa moja. Tutakachokifanya sisi ni kumuomba tu tini yako, tupigie picha tutumie, anatutumia. Tunatutumia namba ambayo umejisajili, anatutumia sisi, tunaingia kwenye system kuangalia kama iko valid. Tukishaona pale, tunaona taarifa zake za NIDA, tunamwambia basi tayari ndani ya dakika 2 amekuwa wakala.
Ashakuwa wakala.
Anapokea tu message zake kwa simu.
Kinachofuata kupelekewa kile kijumba unachokipenda.
Kabisa.
Na atakipata huko Lukangati. Na
Lukangati.
Atakipata.
zaidi ya hayo, nasikia AzamPesa mnagusa kadi.
Exactly.
AzamPesa bwana, yani kama tulivyosema kwamba sisi ni kampuni ya kizawa ambayo ina lengo la kusuluhisha matatizo ya wazawa wa Tanzania wenzetu.
Wazawa.
Kwa kule vijijini tunajua kwamba kuna changamoto ya mtandao. Kwa hiyo tuna huduma yetu ya Gusa. Yule bibi yako aliyopo kule Lumkangati, mjomba hana mtandao, anaenda zake anajisajili na AzamPesa.
Ndio.
Bora si
Ndio.
Na uzuri sasa
kwetu haya mambo tumewachia.
na uzuri unaweza kumsajili wewe uliopo mjini, alafu akishapata ile namba yake ya simu ambayo imesajiliwa na AzamPesa, anaenda kwa wakala wa AzamPesa Gusa, alafu atapewa kadi ya Gusa ambayo itakuwa imeunganishwa na
Okay.
AzamPesa.
akaunti yake ya AzamPesa.
Nice.
Kwa kila anapohitaji kufanya huduma yoyote, anaweza kulipia ving'amuzi vya AzamTV kama wanapenda kuangalia mechi, anaweza kununua luku, haina haja.
Haina haja ya kutembea na keshi mkononi hiyo.
Yaani yeye ni kadi yake. Akifika pale kwa wakala wa Gusa, ana tap kadi yake, anafanya muamala, anaingiza pini yake, anapata huduma bila wasiwasi.
Okay.
Huduma zote ambazo unazitaka.
Kwa hiyo kumbe siku hizi kuibiwa utake mwenyewe kutembea na fedha mkononi eh?
Huduma zote ambazo anazitaka. Yaani utake mwenyewe. Utake mwenyewe kabisa.
Bwana AzamPesa kwa kweli mmetisha sana. Kabisa.
Na sasa hivi AzamPesa anakuambia kuwa unawapata na unapata huduma zote za AzamPesa kupitia maduka yote ya AzamTV Tanzania nzima. Na hapa jijini Dar es Salaam, kumbuke kuwa maduka hayo yapo kila wilaya. Nimesemaje hapo Mponda?
Maduka hayo yapo kila wilaya.
Kila wilaya, Kigamboni, Mwenge sijui,
Naam.
Kariakoo.
Kariakoo, Mbagala, Gongo la Mboto, jamani.
Naam. Temeke
Na wakazi wa Mbeya, duka jipya tu, yani duka jipya kabisa limefunguliwa viwanja vya 88 pale Mbeya. Na wewe ambao utaenda kupata huduma za AzamPesa, nikwambie kuwa utaenda kupata huduma za kifalme kabisa, au vipi?
Kabisa.
Tuambieni kuna kingine kipi ambacho wazao wanaendelea kujivunia kupitia AzamPesa?
Kiukweli bwana, kwenye AzamPesa kwanza ni wajuze wa Tanzania wote kwamba kupitia AzamPesa anaweza kufanya miamala zaidi ya 25. Miamala zaidi ya 25.
25.
Hadi baba mwenye nyumba unamlipa kupitia AzamPesa. Baba mwenye nyumba na madeni yote unayodaiwa unalipa kupitia AzamPesa na hakuna makato.
Na hakuna makato.
Hatari.
Ndo uzuri wa AzamPesa kwamba kama baba mwenye nyumba anakusumbua na unajua una hela kamili, huwezi kutuma, yani huna uwezo wa kukatwa katwa wewe. Umejiwekea pale fungu lako na unajua ila baba mwenye nyumba na utaki akusumbue, mwambie tu bwana jiunge na AzamPesa. Kama amejiunga na AzamPesa unamtumia, inaenda, huulizwi kwamba hela ya makato iko wapi wala nini. Imefika.
Kuna bila shaka huyu ni mmoja wa ambassadors.
Umetisha.
Nisaidie kwa Kiswahili.
Ndio, balozi.
Balozi.
Balozi wa AzamPesa.
Naam.
Nimeona ameenda kununua chungwa. Kaagiza chungwa. Chungwa kapewa, yeye kanunua chungwa.
Ndio.
Yule muuzaji akammenyea, akamkatia.
Ehe. Ndio.
Anaambia sasa kwa nini umenikatia chungwa?
Ehe.
Wakati mimi nimeagiza chungwa, sijakwambia unikatie, sili makato sasa.
Hali makato.
Sili makato. Anaambia sisi watu wa AzamPesa bwana, hatuli makato.
Bwana we.
Unatukatia ili iweje? Umeona sasa burudani kama hizo.
Burudani sana.
Kuna tuambie zaidi ya hapa.
Sasa niweze kutaja baadhi ya miamala hapo kati miamala zaidi ya 25. Nataja tu baadhi kwa sababu ya muda ambao unaweza kuifanya kupitia AzamPesa.
Naam.
Cha kwanza, Unatuma pesa bure. Yaani una shilingi 10,000 kwenye AzamPesa yako. Unapiga nyota 150 nyota 08. Unatuma pesa hiyo hiyo 10,000, naweza nikakutumia Balkis.
Yaani tunaweza tukashinda tu tunafanya mchezo wa kutumiana tu pesa.
Okay.
Yaani nakutumia 10,000 unairudisha. Na mimi nakutumia unairudisha.
Aha.
Mitandao mingine ufanyi.
Haufanyi hivyo kabisa.
Kwanza 10,000 haiendi.
Ni kweli lazima itaenda kasoro.
Kama una 10,000 kwenye simu unataka kutuma haiendi kwa sababu
Haiwezi kwenda.
Yaani
lazima ulipe
AzamPesa mnaweza mkafanya mchezo wa pesa.
kabisa.
Yaani nakutumia tu unanirudishia.
Kabisa.
Hebu tuanze.
Ila anza.
Tuanze.
Anza kunitumia AzamPesa.
hivyo bwana,
Safi sana, ndio
Ehe.
kwa wale watu ambao hawapendi makato kama mimi,
Ndio.
Kama sisi, kwani utuache?
tunakushauri ndugu yangu, kama sisi ukiona AzamTV, ukiona Azam Ice Cream kwenye maduka, kwenye wakala wa AzamPesa, jiwekee hela yako kwenye AzamPesa. Na kama unaona hapo ni usumbufu zaidi, unaweza ukahamisha kutoka benki ukaingiza kwenye akaunti yako ya AzamPesa.
Nice.
Alafu ukawatumia watu pesa bure. Yaani wewe jaribu tu kwa siku unatuma miamala mingapi? Alafu tuma bure, hesabu yale makato makato ambayo ulikuwa unaokoa kwa mwaka.
Ni mingi sana.
Si unanunua matofali unajenga.
Sasa kwenye matofali mbali. Tuanzie kwanza nitanenepa.
Hapo lazima unenepe.
Tuanzie kwanza kwenye kunenepa, afu kujenga kutafata.
Lazima unenepe.
Umeenda mbali sana.
Nawashukuru sana. Mimi sishangai, si mnaona ninavyovimba? Na kama unavyojua tena vimba na AzamPesa.
Leo unaonekana
Shavimba kitambo.
Sasa mi t-shirt yangu ya Vimba na AzamPesa hainitoshi tena. Ni wake.
Naona tumekuvimbisha zaidi.
Maana nishavimba hainitoshi tena.
Nzuri sana.
Jamani, sisi tunawashukuru sana na bila shaka Watanzania waendelea kunufaika na kufaidika kwa uwepo wa AzamPesa hapa nchini. Mna mpango wa kwenda nje ya mipaka ya Tanzania ama hilo tayari limeshafanyika?
Kwa sasa tunataka kuwaelimisha kwanza Watanzania wote kwamba wanaweza kutuma pesa bure kwenda AzamPesa.
Okay. Okay.
Tayari kuna watu ambao wanatuma pesa hapo ofisini kwenu hapa AzamTV, karibia wote huwa wanatuma pesa, kwa sababu nina marafiki zangu wako hapa na watumiaga pesa bure, michango hii ya harusi sijui ni nini, na watumia pesa bure.
Sana.
Mimi hadi familia yangu, mtu anayetaka hela kutoka kwangu namwambia jiunge na AzamPesa.
Na ni rahisi tu.
Mimi yani siwezi kutuma pesa kwa makato wakati mimi mwenyewe kwanza niko AzamPesa, natuma pesa bure, naokoa pesa. Unakuta yale makato makato yote naweza nikamtumia pale mdogo wangu nikamwambia hebu kanywe soda, au mama hebu lipeni kifurushi.
Yaani makato tu.
Yale makato tu.
Makato tu unalipia kifurushi cha AzamTV. Bi Khadija, tumalize na wewe. Waite wale ambao mpaka sasa hawajajiunga na AzamPesa.
Mimi natoa wito sio tu kwa watumiaji, hata kwa mawakala, kwa sababu mimi nasimamia mawakala. Basi mimi naomba niwaite mawakala wasiogope au wasio wanaona labda kuna vigezo vikubwa. Sisi ni TIN tu, tunahitaji TIN tu. Ya, na namba yako ya NIDA inatutosha kabisa sisi kukufanya wewe mtoa huduma wetu. Kwa sababu ukishakuwa wakala maana unatoa huduma zetu.
Sawa sawa.
Hivyo, lakini pia nawaita na watumiaji wengine kama Rose alivyosema, sisi kwetu bwana tunatoa huduma za kifalme na bei zetu ni za kizawa. Sisi ni wazawa, tunataka kuwanufaisha wazawa wenzetu.
Asante kwa kutunufaisha.
Tunawashukuru sana hakika. Tulikuwa na Bi Khadija pamoja na Bi Rose hapa kutoka AzamPesa na wametuambia namna ambavyo Watanzania wananufaika na kufaidika na huduma za AzamPesa.
Azam TV, burudani kwa wote.